Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Inaonekana serikali ya William Ruto imeona kwamba uchaguzi mdogo wa Olkalou hawatashinda. Uchaguzi huu mdogo wa Olkalou utaandaliwa tarehe 16 Julai mwaka huu ili kujaza pengo la aliyekuwa mbunge Bwana David Kiaraho ambaye aliaga dunia. Sasa taarifa ambazo zinanifikia kwenye studio zetu zinanieleza kwamba serikali ya William Ruto imeweza kuandikia IEBC barua. Mnaelewa IEBC iko na mahakama. Hii barua wanataka waweze kudisqualify, waweze kumfutilia mbali na wamfukuze, wamuondoe kwenye sajili ya wapiga kura ama ya wale ambao watapigiwa kura mgombea wa chama cha DCP Bwana Samuel Kamau Ng'otho, Samuel Kamau Waweru Ng'otho, kwa sababu kituo cha Radio 47 wanasema hivi: Lawyer Adrian Kamotho has written to the IEBC seeking the investigation and a possible disqualification of DCP party and its candidate in the Olkalou by-election, Sam Ng'otho, accusing them of leading a campaign of violence, inflammatory speech and intimidation of political opponents. Unaona, mbona hii serikali wameanza kuara mapema? Why are they diarrheaing mapema sana kabla hata Julai tarehe 16 haijafika? Mnajua hapa ndipo utajulia mtu mwenye ameshindwa anaanza kureact kivipi. Wao juzi tu ndio walitusi candidate wa DCP Bwana Sam Ng'otho kwamba yeye ni chokora, kitu ambacho kilifanya DCP wakiongozwa na John Methu, senator wa kaunti ya Nyandarua, waka organize a fundraising upande wa Olkalou, wakamchangia pesa ili wampimie suti, kwa sababu walisema kwamba oh, yule mtu ni chokora, anaonekana hata kama chokora, hana mavazi. I think mliona wakifanya fundraising hapo online, wakampimia suti. Kile kitendo kiliuma serikali sana, kwa sababu jinsi ambavyo waliona wananchi wanachanga, hawakukuwa na namna nyingine, kwa sababu matusi yao yali backfire. Wakaona kwamba wananchi wamependa Bwana Sam Kamau Waweru Ng'otho, kama wanamchangia anunue suti, suti kama mbili tatu. Walimuita ana suti, sijui anyoi ndevu. Sasa unaona tena wakili wao Adrian Kamotho ambaye ni Mkikuyu ameweza kuandikia IEBC barua akiwaomba wafanye uchunguzi na vile vile kumfutilia mbali mgombea wa chama cha DCP kutoka kwa uchaguzi mdogo wa Olkalou Bwana Sam Ng'otho kwa kile ambacho wanamtuhumu kwamba wanaongoza siasa za vita, siasa za matusi pamoja na siasa za vitisho. Unajua kitu ambacho kimeweza kuuma serikali ni hichi. Kama mko makini, Wanjiku Muhia aliambia watu wa Olkalou kwamba mkueni makini, hii serikali inaweza ikaleta watu kutoka nje ya Olkalou wakuje kupiga kura. Kwa hivyo kuwa makini, yeyote ambaye si mpiga kura wa Olkalou asipige kura hapa. Sasa hicho kitu kimeuma serikali, yaani kila kitu ambacho wanakifanya kina backfire. Unaona hapa wananchi tena wakachanga pesa, imeweza kuuma serikali.
Hii violence ambayo wanasema kwamba DCP wako nayo, mnakumbuka juzi mgombea wa serikali ambaye ni bwana Mchina kutoka kwa chama cha UDA aliandaa tournament. Hiyo tournament ambaye aliweza kuandaa, akaita wananchi akawaambia atawalipa, hakuwalipa. Baada ya hiyo tournament kuisha, akaenda. Wananchi wakakasirika kwa sababu hakuwalipa, wakachukua billboard yake wakachoma. Sasa anasema kwamba wale ambao walikuwa wanachoma hiyo billboard walitumwa na DCP, anasema hivyo. Sasa anasema kwamba anataka aweze kupewa compensation kwa sababu billboard yake iliharibiwa. Vile vile anasema kwamba UDA wanaongoza kampeni za vitisho. Kampeni gani za vitisho bwana? Kama mtu si wa Olkalou, mbona apige kura upande wa Olkalou? Tusemezane ukweli. Kama mimi kura yangu ipo Kisii, mbona nitolewe Kisii niende kupiga kura Olkalou kipindi ambapo mimi sijaweza kujisajili pale? Uoga ni wa nini, Bwana Kasongo? Uoga ni wa nini, Bwana Kasongo? Wacha nikueleza hivi nikimalizia. Sitaki niwachoshe na mambo mengi. Inaonekana Bwana Kasongo na serikali yake ya UDA wameweza kunusa kwamba huenda kwenye uchaguzi mdogo wa Olkalou huenda wakashindwa. Kwa hivyo ndio maana ameweza kutuma Adrian Kamotho waende mahakamani, mahakama ya IEBC, wakitaka mgombea wa DCP Koniradi aweze kuondolewa kutoka kwa orodha ya wale ambao watakuja kupigiwa kura, kwa sababu wamegundua kwamba huyu mgombea wa DCP Bwana Sam Kamau Waweru Ng'otho, he is so popular at the ground level. Tusemezane ukweli, huyu bwana Mchina wa UDA amekuwa personal assistant wa huyu mbunge mwenye aliaga dunia David Kiarao since 2013. Hawajafanya maendeleo ya kutosha. Kama niliona kituo cha polisi mahala ambapo walienda kuripoti ni cha mabati. Kwa hivyo walikuwa wanafanya nini for the last 13 years? Hawakujenga hata kituo cha polisi. Sasa kulingana na malalamiko ya Bwana Kasongo ambayo wameweza kutuma kuelekea IEBC, wanasema kwamba watu wa Olkalou hawawezi wakatumia pesa za serikali alafu wakatae kuchagua candidate wa UDA. Kwa hivyo kitu ambacho kimeweza kuuma Bwana Kasongo ni vile ambavyo wametumia pesa za serikali alafu mwishowe wananchi wanaimba one term. Alafu wananchi wanaimba DCP ndio itashinda. Sasa vile vile according to Bwana Kasongo anasema kwamba ametumia zaidi ya bilioni 2 kuzindua miradi mbalimbali na mingine kuweza kuifukua kama vile kufukua na kurejesha reli upande wa Olkalou kama njia moja ya kutaka kushinda kura. Vile vile mawaziri wake wameweza kufika upande wa Olkalou mahala ambapo wamemwaga pesa katika eneo bunge hilo, kitu ambacho wanasema kwamba pesa hizo hazijaweza kubadilisha chochote kwa ground. Na mimi ninamalizia kusema hivi, President Ruto, money does not buy loyalty. Money does not buy votes. Kama serikali yako kwa miaka 4 ambayo imekuwa madarakani haijaweza kuwafanyia wananchi kazi, why do you want to kill yourself kutokana na uchaguzi wa Olkalou? Wananchi wamekukataa. Umeweza kusaliti mlima, umeondoa Gachagua. Umeweza kusaliti mlima, umeharibu biashara zao. Serikali yako imeweza kuua wananchi kama vile vijana. Why are you crying, Mr. President? This uchaguzi si eti ya kufa na kupona, lakini kuna kitu ambacho unapaswa kujua. Moja tu nimalizie, unaona hata nimeweza kufunga kitabu. Bwana Kasongo anaogopa kwamba iwapo DCP itashinda upande wa Olkalou, that will be used as a referendum in Mount Kenya To chase away William Ruto. Sasa Mount Kenya itakuwa nzima ya DCP, na ndio maana unaona wanataka kutumia all means to disqualify the DCP candidate. Unaona wananchi wanapenda DCP, wameona DCP ndio kusema kwa ground. They want now to disqualify or to sell fear to the Olkalou people. I don't know what is your take. May God bless you. Continue subscribing, continue sharing our content. Patane kwa kanda ijayo.